Kama vile ambavyo anavyotaka hii Bagamoyo hii Chalinze ipate wilaya kamili, ndivyo ambavyo nataka Bagamoyo naye iwe mji kamili, iwe halmashauri ya mji kutoka halmashauri ya wilaya. Na hii inasaidia nini? Nilimwambia lakini waondoe sasa, yaani kwanza wasimamie mapato, sababu uvujaji wa mapato nayo unachangia. Kwa maana hiyo income ndogo ya ile halmashauri, mianya mingi, ina maana upotevu wa fedha ni mwingi sana ile halmashauri, yaani ni mwingi, ni mwingi, ni mwingi, ni mwingi, yaani ni mwingi mno. Nimwambia sasa ukae na wataalamu wako tuangalie fedha zisivuje au zisiliwe. Na hili nalizungumza hapa na nimwambia mkurugenzi wetu, pamoja na kuwa mko vizuri, lakini na imani mkikaza msuli, fedha hapa ni nyingi mno kuliko hizi mnazozipata. Fedha hapa ni nyingi mno kuliko mnazozipata. Sasa msuli mkaze vipi? Mahusiano, ushirikiano, wote muongee kitu kimoja. Msipoongea kitu kimoja hamtofika malengo.
Moja, kuangalia utekelezaji wa ilani, yaani uhai wa chama, lakini la pili kuangalia utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo na adresi ya mkutano wako huwa ni mkutano wa mwenyekiti, ziara ya mwenyekiti wa kamati ya siasa. Kwa hiyo kuna nafasi ya kumchagua mtu yoyote, hata diwani labda kwa kata yoyote, ukisema mimi nataka fulani awepo kwenye ziara yangu, na ingekuwa hivyo. Kwa kipekee Mheshimiwa Mwenyekiti, bwana nikushukuru kwa kunichagua kwa miongoni mwa katika ziara yako. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini lingine kama ulivyosema, tumetoka kwenye uchaguzi, wenzetu ndio tunawaona leo hawa, tuwapongeze kwa mambo yote yaliyotokea, lakini kikubwa ni kwamba na mimi bado namhakikishia ile neno ambalo ulikuwa umesema kwamba kipindi ambacho ulikuwa umeniachia kiti pale, kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu wote pamoja na mwenyewe, lakini niseme kweli kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa asilimia kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti ulikuwa unanielekeza namna ya kufanya kile kikao. Kwa hiyo narudia tena kauli yangu ambayo nilisema Bagamoyo, kama kulikuwa kuna mafanikio basi mafanikio yale ni ya kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini basi makosa hayo pia ni ya kwako, kwa sababu kwa asilimia kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti ulikuwa unanielekeza. CCM oye!
Ila sikuelekezi makosa.
Miaka kadhaa hivi nimefanya makosa na usi wenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti hakujatokea makosa.
Sasa
Usi wenyewe kwa sababu ulikuwa unasema ulikuwa unaelekeza vizuri.
bahati nzuri madiwani wote mmerudi.
Na hii nitoe ushuhuda Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mbunge mmoja nadhani siku ya Mafia akasema, nenda kampe simu mwenyekiti kule kule aliko. Uongo kweli? Na hii sijasema popote. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni matunda yako. Tunashukuru sana kwa kuna wewe, tunasoma mengi namna ambavyo unavyoisimamia serikali, namna unavyosimamia sisi kama chama. Kwa hiyo tunakushukuru. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine niwapongeze na mimi nichukue nafasi yangu kwa sababu pia ni sehemu ya kuangalia utekelezaji wa ilani na kusaidia hiyo kwenye eneo. Pongeze wenzetu kwa kweli. Wamefanya kazi nzuri.
Ambao utakuwa ni wa faida kabisa kwa ajili ya halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana na kupongeza sana. Nashukuru pia kwa mambo mengi ambayo umeyataja ambayo kwa kweli yanatafakarisha. Na nishukuru na mneki pia kwamba mengi aliyoyataja pia yanatafakarisha, na hasa hili la magari nafikiri ni nimekuelewa.
Lakini mbona unapiga debe sana? Ulikuwa nalo hilo?
Lakini niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea ushauri, tumepokea maelekezo na vyote ulivyomshauri mkurugenzi, kimsingi umelishauri baraza, na bahati nzuri tuko wengi kweli kweli hapa, na mengine hatutasubiri atuletee, maanake tunatakiwa kuyaibua pia sisi wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe ndio tuko kwenye hayo maeneo.
Lakini yale ambayo umezungumza kuhusu mapato, kwa kweli tumejipanga na tumesema kwenye baraza hili swala la mapato, kuboresha na kuinua mapato ndicho kipaumbele chetu kikubwa kweli kweli. Na tayari kuna mikakati mbalimbali ambayo tumekwisha anza kuiweka ili kuhakikisha kabisa kwamba mapato yetu yanapanda, na tumeshajipanga. Bahati nzuri vyanzo vyote vya ukusanyaji wa mapato viko kwenye kata mojawapo. Kwa kata zetu zote hizi, lakini tunaendelea kuhimiza pia watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji na watendaji wa vijiji kuhakikisha kabisa kwamba wanakaa vizuri na wanajipanga vizuri kuhakikisha mapato haya yanapanda.